Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwanza nizungumzie tu mchezo kwa ujumla, ilikuwa ni miongoni mwa mechi bora kabisa ambazo zimetokea, lakini pia ni mtu ambaye hajui mpira anaweza akamlaumu Arajiga kwa kilichotokea jana, kwa sababu kubwa mbili. Alichukua mchezo akasimamia sheria zote, na kuna baadhi ya matukio ni kama aliamua kuifavor na favorite team, ambayo kwangu mimi jana favorite team ilikuwa ni klabu ya Simba na ilikuwa ni klabu kubwa, na kwa kusema kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba kwa mechi ya jana hawakuwemo mchezoni, kwa maana ya labda inawezekana ikawa ni fatigue, inawezekana ikawa ni ule usafiri kutoka mkoani kuja Dar es Salaam kwenye mechi ya Dar es Salaam, kutoka Namungo kuja Dar es Salaam, lakini pia labda mazoezi ambayo aliyafanya kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Azam, inawezekana pia ikawa imezalisha hicho ambacho kimetokea. Lakini ukimwangalia kiungo kama Fabrice Luamba Ngoma alikuwa tayari yuko off kwenye tempa ya mechi toka mechi inaanza, na alikuwa amezidiwa vitu vingi sana, na kwa sababu mechi ile ilikuwa na pace kubwa, ina maana kwa asilimia kubwa alikuwa ametoka mchezoni. Lakini kwangu mimi ungeniambia mchezaji ambaye alikuwa anastahili kupata kadi ya njano haraka sana au kwa mapema sana alikuwa ni Luamba Ngoma, lakini hakupatiwa kadi ya njano mpaka mchezo unaisha. Majukumu yake yalivyomlemea, ina maana alimuongezea majukumu mengine makubwa ya ziada Kagoma, na Kagoma ikamlazimu kucheza faulo nyingi sana ambazo mara nyingi mpaka wachezaji wa Azam walikuwa wanamuuliza refa, oya vipi, mbona kama hakuna kadi yoyote ambayo unamuonyesha mchezaji? Lakini ukiangalia Akaminko alicheza faulo mbili kama sikosei, kama sio tatu, lakini mojawapo katika hizo ilimpelekea kupewa kadi ya njano. Kwa kwangu mimi Arajiga jana alichezesha mpira fair kabisa na ni miongoni mwa marefa bora ambao tunao katika ligi yetu ya Tanzania, ambaye ana uwezo wa kusimamia sheria za mpira zote katika mechi husika. Nitakupa mfano ulio hai. Angalia mechi ambayo Yanga anapata draw pale Meja Isamuhyo, katikati ilikuwa Arajiga. Angalia ule mchezo alivyotuliza ile tempa ile mechi na akaumaliza salama kabisa, na hakukuwa na malalamiko yoyote, japokuwa Yanga wametoa draw. Kwa nini? Waliona amechezesha fair kabisa, kwenye kuweka faulo ameweka faulo, kwenye kutoa kadi ametoa kadi, na alibeba kila mtu kutokana na vile ambavyo aliweza kumbeba. Lakini pia angalia mechi ambayo Simba anafungwa goli 5 na Yanga, katikati alikuwa nani? Arajiga. Alitoa penalti ya kutoa, alitoa. Kuna mtu alikuwa na mashaka na ile penalti? Hakuna mtu alikuwa na mashaka na ile penalti. Ndio maana hata unaona timu nzima haikulalamika kihivyo. Kibinadamu lazima walalamike, lakini technically hawakuweza kulalamika kihivyo. Lakini huku nje mashabiki wengi wana uwezo wa kuzungumza haya. Hata kinachotokea mashabiki kusema hawamtaki Arajiga, hawamtaki kwa sababu anasimamia sheria za mpira. Lakini angekuwa anawafavor ama anawapa favor kile ambacho anakitaka wao kitokee. Haya unayosikia sasa hivi kuhusu Arajiga, ile mechi ingeisha 2-1 Simba ameshinda, usingeyasikia. Haya tunayasikia kwa sababu ni draw, alafu pale kileleni tayari wameshatoka, pesa ya Yanga unaona ni kubwa, matokeo yanakuwa ni magumu kwao, alafu nadhani wanataka kutengeneza tension fulani hivi ili wampate refa ambaye kwenye dabi awe favorite waweze kumuunga. Lakini miongoni mwa marefa ambao kwangu mimi wapo katika top performance currently, Arajiga anaweza akawa namba 1 kwa sababu ana beji ya FIFA yule, ana uwezo wa kusimamia mpira, yaani mpaka watu wakakuona katika viwango vya kuchezesha ligi kubwa kubwa za klabu bingwa, shirikisho na nyingine zote hizo, tayari wanajua uwezo wako uko wapi. Kwa hiyo kama inawezekana kufanya hivyo, ina maana tayari anao uwezo mkubwa wa kufanya hicho kitu na jambo likawezekana. Kwa hiyo kwangu mimi bado Arajiga ana uwezo mkubwa wa kusimamia hicho ambacho anatakiwa kusimamia na bado akakupa. Haya makelele yote unayosikia ni kwa sababu tu wahusika hawajapata kile walichokitaka. Je, kulikuwa na makelele kama haya kwa Meja Isamuhyo? Hayakuwepo. Refa alikuwa nani? Arajiga. Simba amefungwa 5 Meja kwa Mkapa. Refa alikuwa nani? Arajiga. Lakini kwa nini leo itokee hivi? Ni kwa sababu mashabiki wanayo haki ya kulalamika, lakini wanavuka mipaka. Kuna mtu ameenda mbali kabisa akisema kwamba natamani kumuona hata huyu mtu amekufa. Kile sio kitu cha kiungwana. Na mimi hapa nizungumze na mashabiki wa mpira wanaowekewa kamera mbele zao na kuwekewa maiki katika midomo yao ili kupaza sauti, wajifunze namna gani ya kuzungumza. Ukitaka Wewe anakupeleka katika vyombo vya sheria. Huwezi kuzungumza unatamani mtu fulani afe kwa sababu umpendi, hajatenda haki, wakati ukiambiwa uprove hicho unachokisema utashindwa kukiprove. Kwa hiyo hata hao wanaozungumza pia, kama nyinyi mliokuja kuniwekea kamera hapa mbele yangu na mimi nazungumza, inabidi nihesabu maneno yangu na kila ninalozungumza niwe na uhakika nalo na niwe najua ni kitu gani nakizungumza. Huwezi ukazungumza unamchukia mtu fulani kwa sababu hajakupa kile unachokitaka. Je, katika ligi yetu hakuna marefa ambao wanaifeva Simba au Yanga kwa tunaita makosa ya kibinadamu? Leo hii tunapozungumza hapa, ligi yetu imeshuka. Why? Kwa sababu ya makosa madogo madogo kama haya ambao marefa wanayafanya na mechi tofauti tofauti, na inapelekea ligi yetu kushuka, kuporomoka kutoka kule ilipokuwepo. Sasa hivi tunazungumza story nyingine kabisa kwamba tumetoka kule tulipokuwepo, tumeshuka chini. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu kama hivi. Lakini tunahitaji marefa wenye kaliba na hulka kama za Arajiga ili ligi yetu ikue na ikomae zaidi,
Waamuzi wako wengi, kwa nini Arajiga anazungumzwa zaidi?
kwa sababu anasimamia kile ambacho kinatakiwa kusimamiwa. Hilo ndio jibu pekee la mtu mwenye uelewa wa mpira. Hao wengine wote wana makosa yote ya kibinadamu ambao wanayasema. Simba alifungwa goli 5, ulimsikia shabiki yote akilalamika kwamba refa hakuchezesha mpira vizuri? Mechi pekee ambayo Simba na Yanga wanalalamika ila 2-1, kuna penalty nyingi. Ndio vitu ambavyo tunavizungumzia hivyo. Maamuzi ya refa ndio yanayogharimu. Unakuta Simba amefungwa goli 5, hakuna mtu anayezungumza, wala penalty hakuna mtu anayezungumza. Arajiga akiwa amesimama katikati. Simba na Yanga 2-1, unatoka uwanjani watu wanazungumza hii mechi refa kaiharibu. Na hata mimi nawe tukiangalia sasa hapa kuna maamuzi refa itakiwa kufanya ili Simba apate kitu fulani, lakini hakufanya hivyo. Kwa nini watu wasilalamike? Lakini kwa mechi kama ya jana, ni shabiki asiyeujua mpira na aliyekuja na matokeo uwanjani ndo anaweza kulalamika hivyo. Swali la msingi la kujiuliza, Arajiga alisimamia mechi ya Yanga na JKT, walikosa matokeo wakapata pointi 1. Mbona tukusikia haya makelele? Why leo hii Simba na Azam ndio haya matokeo yatokee? Mimi kwangu mimi jana naweza nikasema kama Arajiga basi kuna sehemu alikosea mpira, basi alikosea kutokumpa Ngoma wala Kagoma kadi kwa sababu amefanya faulo nyingi sana.
Kwa hiyo hawa mashabiki ambao wanazungumzwa wapuuzwe.
Hawana hoja, ni watu wasiojua mpira, ni watu wanaopiga makelele, wakiona kamera wanazungumza, wanataka kuzungumza, lakini hakuna mtu anayejua mpira anaweza kuzungumza kuhusu Arajiga kama wanavyozungumza mashabiki. Ndio maana nikwambia hata hao wanaozungumza wanatamani hata afe. Hao ni watu wasiokuwa na akili timamu na wasiojua kile wanachokifanya kina madhara gani katika maisha yao ya kawaida.
Hauoni kana kwamba huenda pia ikamwaffect Arajiga endapo kama atapewa dabi?
Ingekuwa ni muda mrefu sana ameaffectiwa, lakini hawezi kuaffectiwa, ni mtu thabiti sana. Miongoni mwa marefa ambao ninawaamini wana uwezo wa kusimamia sheria za mpira na mechi ukaenjoy, mmoja wao ni Arajiga katika nchi hii. Wengine wana makosa mengi sana ambayo sisi tumeyabatiza jina ni makosa ya kibinadamu. Hayo makosa ya kibinadamu ndio yanayopelekea ligi yetu kushuka. Kwa hiyo lazima pia bodi ya ligi, TFF wajue ni namna gani wanaisimamia hii management ama hiki kikundi ambacho kinawasimamia marefa na kutoa training na kuwapa uhalisia. Wao wanaweza wakawa sababu kubwa ya kuporomosha juhudi kubwa ambazo zinafanywa na TFF na bodi ya ligi kuhakikisha kwamba ligi yetu inapanda juu zaidi.
Miongoni mwa mengi yanazungumzwa kwamba kwa nini Arajiga anapewa mechi nyingi ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga ama Simba pia. Kwa nini Arajiga?
Labda nikuulize ndugu mwandishi, kwa nini Simba anapewa marefa wengi ambao ni maingizo mapya katika mechi zao nyingi? Kwa nini Simba anapewa marefa wa Simba wengi wanakuwa ni maingizo mapya?
Wanafahamu sheria 17 za soka.
Arajiga pia naye anafahamu sheria za mpira.
Kwa nini sasa iwe mechi ambazo zinahusiana na timu hizo tu?
Kwa nini wale upande mwingine usiniulize wanapewa wale ambao ndo wanachipukia?
Lakini sio kwa mechi moja. Sio kwa timu moja.
Tofauti tofauti. Mechi nyingi zinahitaji mechi nyingi kwa wao wanaopanga wanajua ni nini wanachokitafuta. Unaelewa? Na hapa hata hawa ambao wanasema hivyo, ukiniuliza swali moja na mimi nikiuliza swali la upande wa pili, tutafute uwiano unapokuja. Mimi nitakisema ni kitu kimoja. Kwangu mimi katika ligi yetu ya Tanzania, refa bora ni Arajiga.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.